Na habari za asubuhi wewe ambaye umekuwa nasi na kufuatilia ukurasa wetu wa Juma Ayo kujua yale ambayo yanaendelea kuhusiana na tetesi za usajili. Bado jana tumekuwa na kazi kubwa sana kuendelea kufuatilia usajili wa Stephen Aziz Ki ambaye anamalizia mkataba wake katika klabu ya ASEC Mimosas. Picha zimekuwa nyingi, taarifa zimekuwa nyingi, lakini tumekuwa kimya tukiendelea kufuatilia kwa ukaribu na kupitia vyanzo mbalimbali kutokea katika nchi ya Cote d'Ivoire. Tumezungumza na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari kutokea Cote d'Ivoire, mmoja wa waandishi wa kongwe kabisa na mwanaharakati Mamadou Gaye, naye tulimpa kazi kubwa ya kufuatilia kwa ukaribu, lakini tukizungumza pia na mwenyekiti wa klabu ya ASEC Mimosas. Mwenyekiti wa klabu ya ASEC ametuweka wazi na kusema mchezaji huyo mkataba wake unamalizika na kuanzia mwezi Julai mchezaji huyo atakuwa huru, lakini anachojua mpaka jana usiku ni kwamba huyo mchezaji anahitajika na timu nne, huku kati ya hizo timu nne timu tatu ni za bara la Afrika, huku moja hakikataa kututajia lakini akisema ni nje ya Afrika. Timu tatu ambazo zimeonyesha nia za muda mrefu kutaka mchezaji huyo ni klabu mbili za Tanzania, Simba pamoja na Yanga, lakini vile vile klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri ambao wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo. Ameenda mbali zaidi akisema kwa sasa hawatakuwa na nafasi kubwa sana ya kujua kinachoendelea, kwani mchezaji huyo anamaliza mkataba wake, lakini alichokuwa anajua mpaka jana ni kwamba mchezaji bado yuko nchini kwao na hakuwa amejiunga na klabu yoyote, hivyo hana taarifa nyingine zaidi. Lakini Mamadou Gaye ameenda mbali zaidi akisema bado hakuna taarifa ambayo amepokea kama mchezaji huyo amesajiliwa na klabu kutoka Tanzania, lakini yeye akisema hata wakala wake kwa alivyofuatia hakai nchini Ivory Coast kwa hivi sasa, wakala wake yuko nje, lakini ataendelea kufuatilia zaidi kutupa ukweli wa taarifa hiyo. Kwa mpaka sasa hakuna timu yoyote iliyomsajili mchezaji huyo.